Kanisa.
Amen.
Namshukuru Mungu nimepona.
Unaitwa nani?
Naitwa Juliana Anatoli Kimario.
Juliana Anatoli Kimario.
Ndio.
Wewe ni Mchaga?
Ndio.
Usilie sasa, wewe jieleze. Najua una uchungu mwingi. Ehe.
Nimepona kupitia redio.
Umepona kupitia redio.
Ndio.
Redio gani? Sibuka au pona nini sasa?
Sibuka. Nilitaka kujiua.
Ulitaka kujiua.
Eh.
Ulitaka kujiua kwa sababu gani?
Ndio. Kuna matatizo kazini yalitokea, nikaona bora nife.
Ukafukuzwa kazi. Sasa ulipofukuzwa kazi ukaamua kujiua. Ulitaka kujiua kwa njia gani?
Nikaona bora nife. Nilikunywa sumu ya panya vipakiti viwili.
Ulikunywa vipakti viwili sumu ya panya.
Ndio. Ndio.
Ehe, kwa hiyo wakati unaposubiri kufa ndo ukasikiliza redio.
Ndio.
Ehe.
Ndio nikakusikia ukiwa unahubiri, ndio pale nikaanza kutapika.
Kwa hiyo ulipoyasikia mahubiri ukaanza kutapika ile sumu yote.
Ndio.
Sumu yote ikatoka.
Ikatoka.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Kwa njia ya redio tu watu wanapona huko huko mitaani, hata leo wapone. Yes.
Kwa hiyo ukatapika kule sasa ukiwa umefungulia redio.
Ndio, nikatapika mpaka nikawa nimeishiwa nguvu.
Ukatapika mpaka umeishiwa nguvu, manake ile sumu yote, vipakti viwili vile vya sumu ya panya vile ulikuwa umekunywa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ehe, kwa hiyo sasa baada ya kutapika nini kimetokea sasa? Ndio ukachukua namba za simu.
Nikachukua namba za simu nikajaribu kuwapigia.
Aha.
Nikaambiwa nije kanisani.
Ukaja kanisani.
Nikaja kanisani, nilikuwa siwezi kula chochote kwa sababu nilikuwa kama nina vidonda baada ya kutapika.
Kwa sababu ile sumu ilikuunguza.
Ndio.
Ehe.
Nilipofika hapa ukawa unaomba, nilikuwa kule nje, nilichelewa.
Eh. Aha.
Nikajikuta nimeanguka, niko kwenye madhabahu hapa.
Ukajikuta umeletwa madhabahuni. Ehe.
Nilipotoka hapa
Ukaenda nyumbani sasa.
nikaenda nyumbani, nikawa mzima, nikaweza kula.
Ehe. Aha.
Na nilikuwa miezi mitatu naona ikawa imekata.
Ulikuwa unaona? Ilikuwa unaona
Nilikuwa naona ile naniliwa mama
ile hali ya kila mwezi ya wakina mama.
lakini kwa mfululizo miezi mitatu, lakini ikakata kabisa.
Ehe. Ilikuwa mfululizo miezi mitatu, ile damu inatoka tu. Ehe, baada tu ya kutoka hapa ikakata.
Ikawa imekata.
Piga makofi, piga makofi mama, hasa wa mama, piga makofi.
Na.
Miezi 3 anaona siku zake, ibada moja tu imekata.
Aha, baada imekata. Ehe, sasa baada ya kukata ofisini imekuwaje sasa kule kazini?
Niko vizuri.
Walikuita kazini.
Waliniita kazini nikaenda.
Walikuwa wamekufukuza kazi. Kwa hiyo baada ya kuja hapa ofisini wamekuita tena.
Wameniita vizuri na
Na wamekusamehe yale madeni, makosa yako.
ndio.
Na kazi unaendelea.
Ndio.
Jamani, chapia Yesu.
Hallelujah. Yes.
Hebu sema amen popote.
Amen.
Jamani, hii kazi tuiache au tuendelee?
Tuendelee baba.